Back to business. Swali letu lililopita lilikuwa linauliza furaha hasa ni nini kwa maisha yako? Wewe unaidefine vipi furaha? Kila mtu aleta jibu lile ambalo anaona kwake linafaa, na kila jibu liko sahihi. Wengine walisema Yesu Kristo, pesa na watu au mahusiano ya mtu na mtu. Wengine walisema kujitambua na kufanya kile kitu ambacho unapenda. Wengine wanasema ni dewe gisi wewe peke utachukulia maisha yako, dewe tu gisi wewe peke utaamua kwamba furaha kwangu hasa mimi ni nini. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wale watu wote ambao walitupatishia majibu, kwa sababu sisi wote ni binadamu na sisi wote malengo yetu yote ni moja. Na kwenye ulimwengu wa utawala na watawala na watawaliwa, kuwa na power ama kuwa na influence ama kuwa na nguvu, iwe ya kiuchumi, iwe ya kisiasa, iwe ya kifedha, iwe ya kidini, iwe ya kifamilia, iwe ya mtaani kwenu, kila mtu anahitaji awe na recognition, atambulike. Kama ni familia, familia imtambue kwamba huyu jamaa ni mtu wa nguvu. Kama ni community, jumuiya ambao uko nayo, watu ambao wanakuzunguka wakutambue. Kama ni nchi, ikuelewe kwamba wewe ni mtu fulani. Kama ni dunia, ikuelewe. Kwa hiyo jibu tumelipata, majibu yote iko sahihi. Kwa hiyo ni wewe tu gisi umejipangia mwelekeo wako na ndio gisi umeweka mambo yako, ndio furaha yako gisi inajikita. Kwa hiyo ni kitu kizuri, kwa sababu ukishafahamu kwamba mimi nahitaji pesa na mahusiano na connection, njoo unaanza kutumikia hivyo vitu. Wewe kama unasema afya yangu kwanza, akili yangu iwe very clear, nijifunze mambo ambayo ni ya msingi, niwe na relationship nzuri na familia yangu, mke au watoto au ndugu jamaa na marafiki, kama ndio utaka kipaumbele ni sawa. Yaani wewe peke na vitu vyako ambavyo umevi define kwa furaha yako. Hicho ni kitu cha msingi na hicho ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo itakusaidia sasa wewe kufanya kazi ili kuhakikisha furaha yako inadumu na inakuwa endelevu, kwa sababu advantage ambayo uko nayo ni advantage kubwa. Uko na mwili, uko na nafsi, uko na roho. Na mwili ni kwa sababu ya wewe ufanye vile vitu ambavyo hiyo nguvu yako ya ndani ambayo ionekane kupitia mwili wako. Kwa kila ambacho kilikuleta hapa chini ya jua ndio kenye ukifanya. Usisaulike mission yako. Do not forget your mission. It's very important, kwa sababu kipindi utakuwa kwenye kaburi utaanza kupulizwa maswali hapo kama na wazee wako waliokutangulia kwamba ndugu, si tulikuacha hapo chini ya jua, ni kipi ambacho ulifanya? Maagizo ambayo tulikupa utufanyizie ulifanya? Kwa hiyo inakuwa muda, kwa sababu as long as unapumua na kuona siku ya leo, haujachelewa bado, kwa sababu the opportunity that you have today is the way you living, the way gisi uko unaishi, umeamka, you wake up in the morning na ukakuwa na afya, ukaiona siku ya leo. Hicho ndio kitu cha msingi, kwa sababu utakuwa na uwezo wa kuplan, wa kufanya execution na kutimiza kile ambako unataka utimize. Kama ni kujifunza, kujifunza ni kila siku, kwa sababu kila unapoamka asubuhi kunakuja mabadiliko. That's why kama ulikuwa na siku 220, next day inakuwa siku 221. Hata kama ni activity ambazo unazifanya hizo kila siku, but every day iko na wave zake, yaani inakuja na mambo yake, kila siku na mambo yake. Kwa hiyo furaha ni kitu cha muhimu zaidi, na itakuwa pole na bahati mbaya utoweke kwenye hii dunia na kwa bila kuenjoy, yaani hata wazee wako watasikitika. Na sisi wengine tukipata hiyo ripoti kwamba umetoweka ama umezeeka, umekuwa mtu mzima, hujawahi fikia malengo yako, itakuwa kama community tumeponda wakati au tumepoteza muda kumlea kijana kama wewe ambaye umeshindwa kutafsiri furaha yako ni nini. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa wale wote ambao wametupatishia majibu. Endelea kupambana, endelea kufanya kazi, endelea kudumisha mahusiano yako. The way gisi wewe peke umetafsiri furaha yako, as long as haivunji sheria ya nchi, haivunji haki ya mtu mwingine, haivuki mipaka ya the way gisi mlijiwekea, kama ni familia, kama ni community, kama ni nchi, hiyo iko sawa. Na sisi kazi yetu ni kusupport kila mtu afikie malengo yake. Kama kipawa umepewa, use your talent to be rich, upate pesa. Kama we ni actor, kuwa actor mzuri. Kama we ni rapper, kuwa rapper mzuri. Kama we ni mtumishi, hubiria watu vizuri. Kama we ni mfanyabiashara, fanya biashara, kisha community yako inapata bidhaa yako ama inapata huduma yako vizuri, kwa sababu maana na dhumuni ya kufanya biashara ni kuwa na watu ambao wananunua biashara yako, to keep your customers. Kama wale ambao wanakuja kununua vitu vyako wanaridhika na product yako ama na service yako, hiyo itakuwa vizuri, yaani wateja watamiminika. Ni kitu cha msingi. Kwa hiyo furaha ni kitu cha msingi, na kama ulikuwa una na pesa, ulikuwa huja define furaha yako, ukipata pesa pia hiyo pesa itakuletea matatizo, kwa sababu hujui ni kitu gani hasa unataka. Ndio maana unakuta watu wengi ambao wako na pesa wameshindwa kuenjoy ama wameshindwa kutafsiri furaha yao hasa ni nini. Kwa hiyo pesa ni kitu tu ambacho kitaongeza. Kama wewe ni mtu ambaye ni adventure, ulikuwa unataka usafiri nchi 200, ukishakuwa na pesa utasafiri hizo nchi zote. Kama wewe ni mwanamuziki unataka uimbe dunia yote kutambue, ukipata pesa, hiyo pesa itakusaidia watu wakufahamu, wakujue vizuri zaidi. Ukiwa wewe ni mtumishi, ukiwa na pesa utahubiria nchi nyingi, watu watakusikia, watu watapata uponyaji, watu watapata faraja, watu wataokolewa. Ni kwa sababu hizo pesa zinaenda kufanya furaha yako iongezeke. Unaona? Kwa hiyo jikite kwenye kutambua furaha yako hasa ni nini. Na mimi nashukuru wote kwa wale wote ambao walichangia swali la ile siku tuliuliza, wewe una define vipi furaha. Tunashukuru sana, tunasema asante. Huyu ni Kalonde wa Kalonde Mukalay, kijana wenu wa nguvu. Tuko pamoja. Subscribe, comment, share hii content. Tuko na YouTube yetu hapo, ukinitafuta tu hapo Kibengu Kalonde Utaingia kwenye YouTube yangu utaona video nyingi, yaani tuko na topiki nyingi ambazo tutakuwa tunazicover taratibu taratibu, na sisi hapa tunajifunza tu ile the basic. Kama talent yako ni communication, fanya hiyo kitu. Haki ya Wakenya, fanya hiyo kitu iwabambe wengine. Usisahau kucomment na kushare na kusupport channel. Asante sana. Start.